Wakulima wadogo mkoani Morogoro wamekishukuru Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kutokana na kufanya utafiti wa mbinu shirikishi za wanafunzi na wakulima katika uvumbuzi na uhaulishaji wa maarifa na teknolojia za kilimo ambao umeonyesha kuwa na tija katika siku za usoni. Wametoa shukrani hizo wakati wakiongea na SUA Media baada ya uzinduzi wa mradi wa mbinu shirikishi za wanafunzi na wakulima katika uvumbuzi na uhaulishaji wa maarifa na teknolojia za kilimo AGRISPARK kwa kuhusisha wilaya zote za mkoa wa Morogoro, ambapo kwa ujumla wamesema mradi huo umewapa nafasi ya kushiriki kutafuta suluhu ya changamoto zinazowakabili, kuonesha manufaa kwa siku za usoni.
Kwanza naishukuru SUA kwa kuja kutoa mafunzo, maana katika maisha yangu hamna kitu ambacho nilikuwa nachukia kama kilimo, kutokana na mazingira ambayo naona watu walikuwa wanalima lakini walikuwa hawanufaiki. Lakini nilianza kufuatilia baada ya kuona watu wana mafanikio, nikauliza kwa nini mbona siku hizi kilimo kina manufaa? Wakaniambia kwamba wamepata mafunzo kutoka SUA na maelekezo, na ndio maana wakaanza kulima, na mimi nikashawishika, na ndio maana nikajikita katika shughuli za kilimo. Lakini pia kuna changamoto ya masoko, maana mavuno huwa tunavuna, lakini soko lipo, lakini wateja hamna, na pia bei za mazao hazitabiriki.
Kilimo chetu sisi ambacho tulikuwa tunalima ni kilimo cha mazoea. Kilimo cha mazoea mara nyingi wakati mwingine tunakatua katua tu. Lakini baada ya kuona hawa SUA wametufikisha, cha kwanza kabisa walitupa elimu ya kilimo cha makinga maji. Ina maana kwamba tunalima matuta, tunapanda wakati mwingine makinga maji kwa ajili ya kuzuia mimong'onyoko, na hata upandaji kutumia samadi na mambo mengine ambayo waliweza kutufundisha SUA. Tunatarajia kabisa mradi huu kwamba utatuvusha mbali kwa ujumla zaidi ya 90%.
Mimi ni mkulima mdogo na kama mwanamke, mimi shughuli yangu kubwa ni kilimo. Tulikotokea kwa kweli tulikuwa tunalima kwa ugumu sana kabla SUA haijaanza kujitokeza. Lakini baada ya SUA kujitokeza kwa kweli walitusaidia kwa asilimia nyingi. Huko tulikotokea sisi tulikuwa tunalima na baba zetu na kina mama, lakini utakuta tunalima tu, yani tunalima kama wanavyolima wenzetu wa maeneo ya tambarare.
Daktari Niklaus Mwalukasa ambaye ni mtafiti msaidizi katika mradi huu wa AGRISPARK akiongea kwa mtasari kuhusu mradi wenyewe amesema tofauti ya mradi huu na mingine ni namna ambavyo umeshirikisha wakulima na namna ambavyo umeruhusu kupata mawazo na maarifa yao ya asili.
Kushauri kwa watafiti wenzetu ni kwamba jambo la kwanza ni kuwashirikisha wakulima tangu katika hatua za awali za kuandaa ubunifu au kuandaa teknolojia, kwa maana kwamba wakulima wanao uzoefu wao, wakulima wanayo mawazo yao ambayo ni asili, basi waweze kushirikishwa kwenye zile hatua za awali, ili hata wanapoendelea na ile hatua ya kutengeneza ile teknolojia kufika hali ya kuweza kuijaribia au kuweza kutumia, wakulima watakuwa na uelewa ambao ni mpana, na hivyo itasaidia kuwa na mapokeo makubwa na kuwa endelevu, kwa maana kwamba wakulima wakiwa wanaielewa vizuri teknolojia, hata mtafiti anapokuwa hayupo, wakulima wataendeleza kuwafundisha wakulima wenzao, kwa sababu maarifa hayo wanayo, lakini pia watayahamisha kutoka kwao kupeleka kwenda kwenye jamii nyingine au kwenda kwa wakulima wengine.
Mkuu wa mradi wa AGRISPARK Daktari Philbert Nyinondi kwa upande wake amesema mradi huu umekuwa na ufadhili wa fedha za ndani, jambo ambalo limewaruhusu na kuwawezesha kuangalia matatizo ya jamii tofauti na ambapo mradi unafadhiliwa na fedha za wadau wa nje.
Huu mradi ni mradi ambao ni tofauti kidogo na miradi mingine. Ni mradi ambao umetokana na ufadhili wa pesa za ndani. Mara nyingi tunapokuwa tunafanya utafiti, kunakuwa na tafiti ambazo zinakuta zimefadhiliwa na wafadhili. Kuna zile tafiti ambazo zimetokana na pesa za ndani. Jambo kubwa ambalo tunaliona kwenye haya mambo mawili ni kwamba pesa za ndani zinafanya utafiti ambao unagusa moja kwa moja maisha ya watu. Yaani ni kile ambacho tunakitaka kama taifa au jamii ndio tunachokifanyia kazi. Inapokuja kwenye pesa ya wafadhili, mara nyingi kunakuwa na wanatangaza kama kuna mtu ana wazo la utafiti, mnapeleka, lakini yule anayetoa utafiti anatoa pesa kulingana na anayetoa pesa ya utafiti anatoa kwa sababu anaona kile ambacho anaenda kufanya yeye ndo anachokikubali, aidha kwa kipenda ama kinaendana na ajenda alizonazo. Lakini kwa pesa za ndani tunaangalia matatizo yetu kama Watanzania na namna gani ambavyo tunaweza kuyatatua. Lakini huu mradi pia, jambo lingine ambalo tunaliangalia kubwa ni Kwamba tutashirikisha wanafunzi ambao ni wengi, ambao tunaiona kama rasilimali ambayo haitumiki sana katika ugani, pia wapate fursa ya kufanya kazi na wakulima, ili wakati wanapomaliza wanakuwa wanajua matatizo halisi ya wakulima kulima shambani, wanajua matatizo halisi ya wakulima ambayo wanapambana nayo kuanzia wanapopanda mpaka wanapovuna. Lengo ni kwamba maarifa itakayozalishwa, ubunifu utakaoupata uweze kuwa ni matokeo yetu wote.
Daktari Godfrey Karugira, rasi wa ndaki ya sayansi asilia na tumizi, akimwakilisha makamu mkuu wa chuo, amesema SUA itaendelea kutenga mapato ya ndani kwa ajili ya kuongeza tafiti zinazotumia mapato hayo, huku akiwahimiza vijana kujitokeza kujihusisha na shughuli za kilimo.
Bado tunaendelea na tafiti mbalimbali, ziko tafiti nyingi ambazo SUA zinafanywa na watafiti wa SUA, na kama tulivyozungumza, SUA kila mwaka inatenga bilioni 1 kwa ajili ya kufadhili tafiti mbalimbali. AGRISPARK ni moja ya hiyo miradi ambayo inafadhiliwa na fedha hizo zinazotengwa na SUA. Na zile tafiti haiziweki tu kwenye makabati. Sasa hivi ni kwamba baada ya kupata yale matokeo wanarudi tena kwa wakulima, na kwa sababu wale wakulima wamekuwa wakishirikishwa tangu mwanzo, kwa hiyo wanakuwa sio wageni katika utafiti huu. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana, hasa vijana. Ndio nia kubwa sana ya SUA katika kuendelea utafiti huu.
Pamoja na uzinduzi wa mradi huo, pia matokeo ya utafiti ya awali yaliyotolewa kwa wakulima yameonyesha pengo la 70% ya tafiti zinazofanyika haziwagusi wananchi kwa kuwashirikisha moja kwa moja katika kupata maoni yao na maarifa ya asili ya namna ya kushiriki katika shughuli za kilimo.